Wiki mbili baada ya serikali kuagiza wanaoishi karibu na maeneo yaliyo na nyaya za umeme kuondoka katika muda wa wiki moja, wakazi wa maeneo hayo sasa wanataka kupewa muda zaidi.
Naam, katika maeneo ya Mukuru Kayaba hapa jijini Nairobi, wakazi wanalalamikia agizo hili la serikali wakisema kwamba hawana pa kwenda.
Na Gatete Njoroge alizuru eneo hilo na hii hapa taarifa yake.
Mtaa wa Mukuru Kayaba, Nairobi, wakazi wanaendelea na shughuli zao za kutafuta riziki, lakini kwa wengine riziki hii inatafutwa katika hali ya hatari. Elizabeth Nzioka ni mmoja wa wale wanaouza vyakula hapa. Nzioka anamiliki kibanda chini ya nyaya za umeme. Cha kushangaza hata zaidi, ikiwa ni nyaya hizi zinapita ndani ya kibanda chake, huku mlingoti wa umeme ukiwa ndani ya stoo yake.
Nimekaa hapa kwa muda wa miaka 10 na sioni chochote ninangusana na stima. Hainidhuru, nafanyia biashara zangu tu hapa na haijawahi nidhuru siku hata moja.
Nzioka na baadhi ya majirani wake wanasema kuwa hawajapata ripoti ya kuwataka kuondoka katika eneo hilo na wametaka serikali kuwapa muda zaidi wa kuondoka.
Ningeuliza serikali juu tuko wengi mahasla wenye tuna hustle, na tukitoka hapa ni kwenda nyumbani, juu sioni mahali pengine tunaweza kufanyia kazi. Wangengojea tumalize kupika kula ndio sasa tujipange tutoke.
Sijawahi pata shida yoyote. Lakini ni ile kitu naomba sana ni serikali atupatie muda. Si atu anakuja ananiambia leo niondoke na sijajipanga lolote kwa mkono wangu na niko na watoto.
Tazama nyaya hii inayopita katika sehemu ambapo wakaazi humwaga maji na kupita mara kwa mara. Duru zinaniarifu kuwa kuna wale ambao nyaya hizi zinapita ndani ya eneo lao la kulalia. Cha kushangaza hata zaidi ni kuwa wakaazi ndio waliopata nyaya hizi na kujenga chini.
Pia tungependa wapewe muda na waweze kuhamasishwa na serikali pia itakapokuja kuweza kurudisha ardhi ile ambayo wanahitaji ambayo iko chini ya nyaya za stima. Ningependa pia waweze kufanya kile tunaita fencing, yani waweze kudemarcate hiyo area, ndiposa watu wale ambao wanaishi pale kwa sasa wakiweza kutoka, mtu mwingine asije kuona kwamba hii sehemu ni sehemu ambayo haina mtu, wacha nikajenge. Sasa tutakuwa tunajirudia.
Waziri wa Usalama Fred Matiang'i aliahidi kuwa operesheni itakayofanywa haitawahujumu wanaoishi chini ya nyaya hizo.
We are going to start a process now, working jointly with our energy sector actors of quietly but in a very orderly manner removing our people from the way leaves.
Kisheria, watu wanaruhusiwa kuishi mita 18 na kuendelea kutoka kwa nyaya za umeme zinazobeba umeme kuzuia hali ya hatari kutokea. Ni operesheni ambayo imefanywa hapo awali na inasubiriwa kuona iwapo wakati huu itazaa matunda tofauti. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.